Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Hello, mambo vipi? Naitwa Isaac Stumai Ladi aka Bro Snitch wa Kishua, mbora zaidi ya wajana. Na leo tuko naye Stafa, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani, lakini tumemwona kwenye sherehe, moja kati ya vitu ambavyo vimetufurahisha na kumfanya tuwe naye leo hapa, na ni sherehe ya uzazi wa mke wake. Ngoja tupige naye story kuhusiana na hichi. Stafa, mambo vipi?
Ah, fresh kaka, sijui wewe.
Fresh, inakuaje?
Namshukuru Mungu.
Ndio Stafa, leo tumekuona kwenye hizi pirika pirika labda za uzazi na nini, hii imekaaje labda?
Unajua ni ndo kwa mara ya kwanza Stafa nimempata mtoto. Kwa hiyo ni lazima nione ile furaha nilokuwa nayo yani. Yes.
Na labda hii imekaaje? Tumekuona umeimba, tujawahi kusikia Stafa ameimba, hii ilikaaje labda kwa upande wako?
Ndio maana nakwambia kuwa sherehe ni kitu kingine bro. Mimi si kwanza sijui, nilikuwa nafikiria watu watanicheka kunaambia kuwa kile nilichokiimba pale sio cha maana. Kwa sababu baada ya mke wangu tu kuwa mjamzito nilimtafuta jamaa ambaye anaitwa Big Jack, nikamwambia bro, sijawahi kuimba. Sijawahi kuimba lakini natamani nifanye kitu kwenye sherehe ya mke wangu. Sawa? Akanambia bro, kuimba kila mtu anaweza kuimba. Unasikia? Kila mtu anaweza kuimba. Kwa hiyo nikikufanyia wimbo utaweza kuimba. Kweli alipoandika nani akaniandikia kwenye simu. Baada hapo nilifanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili tukawa tumeingia studio. Usioni imetoka vile lakini studio kichwa kiliuma sana yani. Yes.
Ndio, na kulikuwa na sauti fulani kama unalia hivi, ile ilikuwa na maana gani?
Nilimkumbuka tu mama yangu kwa sababu toka mimi sijaoa mama ni mtu ambaye alikuwa ananipigania, alikuwa ananipiga vita sana aweze kumuona mwelekazi wake. Sasa nimekuja kuoa, ishafariki kitu kama kile, so nilijikuta kile kitu kimenitouch. Ndio maana niliweza kulia vile kwenye mziki yani. Serious, hata studio ilikuwa vile vile. Sio labda tulikuwa tumepangilia nitalia. Lakini tulifika studio, nipo kwenye kuimba nikajikuta vibe ya kulia imeingia. Basi tukawa tumepita humo humo. Yes.
Ni kipi ambacho labda kimekufurahisha leo kwa performance yote na sherehe nzima labda?
Nimefurahi kwanza kupewa support na TV zote ambazo zimefika. Kikweli nimejikuta mimi ni wa kipekee sana, afu pia watu wananijali. Maana kuna sherehe mbalimbali, kuna kina Edwin happy birthday za watoto wao, kuna sijui kina Jackson na sherehe za nini, lakini bado tu nimeona TV zingine zimejitoa zimekuja hapa nilipo. Kwa hiyo nimeona bado napendwa na jamii nayo nizunguka. Kwa hiyo natoa shukrani kwa wote waliofika kwenye sherehe ya uzazi wa mke wangu. Yes.
Stafa Entertainment imezaminia hichi kitu.
Ya lazima bro, lazima kwa sababu unajua tena. Yes.
Ndio, kuna utofauti gani labda ile jina tunaitumia Stafa Entertainment ama ni kabisa ni mtu mwingine tofauti na wewe?
Staff Entertainment ni mimi. Hivyo nafikiri Staff Entertainment ni nani? Na kama ingekuwa ni mtu mwingine basi simngemjua pale. Bro, mimi ndo CEO wa Staff Entertainment. Jamii nzima inanisikia ninachokiongea. Yes.
Ndio, kuna watu wanasema la Stafa anatumia tu lile jina lakini kuna mtu nyuma pazia.
Basi kama kuna mtu nyuma ya pazia wamtafute ili wachukue ile management. Yes.
Okay, imekaaje hii labda movie zako labda tunaziona vipi labda kwa wale ambao labda hawajawahi kukufuatilia labda?
Movie zangu zinapatikana kwenye channel ya Staff Entertainment, lakini kampuni yoyote inapojitokeza nifanye nayo kazi, mimi huwa nipo huru sana. Yeah.
Imegharimu shilingi ngapi labda kwenye hii sherehe ya leo?
Kwa haraka haraka tu mizunguko kama ulivyoona, tumetoka na mabodaboda kule, tumekuja tuna shoot taratibu taratibu. Kila bodaboda pale amelipwa sio chini ya 7,000. Unasikia? Kila bodaboda amelipwa pale sio chini ya shilingi 7,000. Achana ni hiyo 7,000 mabodaboda pale kumefika watu wengi, kuna wale madada wanacheza pale, sawa? Kuna vinywaji vilikuwepo pale, kuna vitu tu mbalimbali ambavyo vilifanyika pale. Kwa hiyo nikipiga hesabu ya hela kwa haraka haraka kwanza ambazo nilikuwa nazo mfukoni, tukiachana na vya kesho na vya muda huu. So kujibrandi, lakini 1,000,000 ishapotea tayari. Yes.
Na
Hapo sijagusa gharama ya vitu ambavyo labda mke wangu amevaa. Hizo ni gharama tu za kawaida pale. Yeah.
una ushirikiano gani na Alexi Ali 26? Maana tumeona yeye ndo kidogo amesimamia hii sherehe.
Alex ni mdogo wangu. Yes.
Tofauti na mdogo wako kuna nini kingine kinaendelea?
Ni mdogo wangu tu, ni mdogo wangu afu ni mtu tuna ukaribu naye sana yani. Unajua kuna udogo ambao unaleta urafiki ndani. Yes, kitu kama hicho.
Ndio, na labda una lipi la kuambia mashabiki zako labda kutokana na hichi ambacho kimetokea leo?
Mashabiki zangu nawapenda sana kwa sababu kama nimeweza kufanikisha kufanya sherehe kubwa kama ile, na sio leo tu, hata kesho pia itakuwepo na kesho kutwa. Sherehe ni siku tatu, sawa? Ni kwa sababu yao mashabiki. Labda bila mashabiki nisingeweza kufanya hivyo bro. Yes, kwa nawashukuru sana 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 tena sana, nawapenda sana. Yes.
Kuna watu labda wanaweza kujiuliza sherehe na siku tatu, TV zimealikwa siku zote hizo.
Amna TV nilikuwa nimezialika rasmi kwa siku ya leo. Lakini unajua ukiwa unampenda mtu na unakubali kile anachokifanya, lazima unavutiwa kuwa karibu naye kila muda. Kwa mgeni anapokuja siwezi kumfukuza. Yes.
Watu wanasema Stafa anafuata mkumbo.
Unaposema mkumbo unamaanisha nini kaka?
Labda unafanya kama wengine wanavyofanya, yani unafuata vile wanavyofanya wengine, lakini haufanyi unachokijua wewe.
Mimi nipo different sana na watu wengine, ndio maana ni vigumu sana watu kuweza kunielewa. Yes.
Na kwa nini labda Stafa unakuwa mwenye kujidaidai sana, watu wanasema hivyo mtaani?
Naelewa nini nafanya. Yes, siwezi kujidai kwa watu au kuongea kitu kwa mtu ukiwa uelewi ninachokifanya ni kipi. Wapo wangapi waliotangulia lakini bado tupo hapa. Naelewa nini nafanya bro. Yes.
Kuna watu wanatoa comments kwamba Stafa ana proud, yani anajiproud kusema kwamba milioni 1 imeanguka kwa ajili ya sherehe. Wengine wanafanya za kwao zinaishia 500,000, 600,000 na vitu kama hivyo. Kwako kwa nini imefika la milioni 1?
Bro, we mwenyewe umeona. We mwenyewe umeona. Kwanza nafikiri ukirudi pale lazima MC atatangaza. Hela nilikuwa nazitoa tena hadharani, kamera zote zilikuwa zimewaka pale, sawa? Mabodaboda pale wamelipwa hela ndefu sana. Kila bodaboda hakulipwa chini ya 7,000. Sasa unajua pale kulikuwepo kama bodaboda 20 na pika kwa haraka haraka ni shilingi ngapi hiyo? Pale kumepikwa vilinda vingapi vya wali, vipo vimelala. Achana na hapo kulikuwepo pombe nini. Kuna wageni wamekuja ukweni kwangu. Kuna kitu kinaitwa kuteecha. Kwa Kibembe baki woche iteecha. Hivyo nafikiri hizo gharama, hivyo nafikiri jumla tu ni shilingi ngapi kwa haraka haraka? Kwa mtu ambaye hajabania hela milioni 1 sio kitu. Ni zaidi ya milioni 1 ingekuwa ishapotea hapo. Yes.
Kwa kuna hela zingine umebania hapo mzee?
Bro, nimebania hela nyingi sana. Bila hivyo kwa sasa hivi nisingekuwa mtu tena. Yes.
Na labda unalipi sasa la kuambia mashabiki wa Moz Public TV labda kwa kumalizia?
Waweze tu kusubscribe channel ya Moz Public TV, labda kwa siku nyingine Mungu akisaidia tunaweza tukapata hata kipindi changu kingine. Kwa chini kuna kamstari kama kekundu hivi wamekaandika subscribe. Akaguse pale tu basi. Nawapenda sana. Yeah.
Tuseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie siku njema.
Asante kaka.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.